Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia katika sehemu yetu ya Jukwaa la Afya, ambapo hii leo kama nilivyokuarifu tunazungumzia maswala ya mifupa na misuli, magonjwa ambayo yanaathiri sehemu hizi za mwili. Ni vipi ambavyo unaweza kujua kwamba mifupa yako au misuli imeathirika, na pia tiba iliyoko kama ipo. Lakini ili kuweza kutupatia ufafanuzi zaidi katika mada hii tuko naye hapa studioni Daktari Michael Maru ambaye ni mtaalam na mpasuaji wa mifupa na misuli. Asante sana daktari kwa kuungana nasi hii leo. Kabla ya kukuuliza swali la kwanza kuhusiana na magonjwa ambayo yanahusishwa na mifupa na misuli, naomba tupate taarifa hii ambayo ilifanywa miaka michache iliyopita kuhusiana na matatizo yanayosababisha kuvunjika kwa mifupa.
Kwenye kazi kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini bahati mbaya ikawa sasa lazima tuende hospitali.
Ni mzazi akililia wanawe, wote wana maradhi yanayowaacha hoi wakivunjika vunjika kila mara. Iwe michezoni au hata usingizini, hakuna palipo salama.
Anaweza kuwa amelala ile anajigeuza, akajigeuza akamvunjika. So asubuhi unaenda kumwamsha, anakuambia mama please usiniamshe, usinichukue, nitalala hapa hapa.
Angel ana miaka 6 na Joy ana miaka 4. Ingawa maradhi haya maarufu kama brittle bones au osteogenesis imperfecta kwa kimombo hayana tiba, daktari anayewashughulikia watoto hawa anasema kuna matumaini.
The children has to take a lot of treatment, and the disease starts from the early age, and the children suffer because of the frequent fractures. They need continuous care and they have to be applied the plaster on and off.
Mbali na kuvunjika vunjika mifupa, meno ya mtu aliye na maradhi haya huwa hayamei vizuri na wengi huwa ni wafupi kwa kimo kwa sababu ya kuathirika kwa mifupa yao. Dhana kuwa maradhi haya yanasababishwa na ukosefu wa madini ya calcium ikikosolewa na daktari.
It's a genetic disease due to the mutations of the genes. So that's why there's nothing that in these children the calcium is low or any other vitamin D is low.
Ili kuwapa nafuu wagonjwa wa maradhi haya, wanaweza kufanyiwa upasuaji na kuwekewa chuma kwenye mifupa yao ili kuimarisha wasivunjike vunjike.
Kwa daktari after kuona Angel aliniuliza, can you visit India? Wakatoa quotation, yani pesa ngapi zinaweza hitajika kutibu huyu mtoto pamoja na huyu. Quotation ilipokuja ilikuja 1.7 million, ambapo kwetu tukiangalia kama wazazi imekuwa ni ngumu na imekuwa kwamba hatuna huo uwezo.
Ingawaje hakuna utafiti kamili umefanywa hapa nchini kuonyesha idadi ya watu wanaopata maradhi haya, wataalamu wanasema sio watu wengi walionao. Sasa changamoto kubwa ni kwa wale wachache wanaoachwa na mzigo wa kulea watoto ambao hawawezi wakacheza, wakasoma kwa amani au hata kulala kwa amani, wakihofia kwamba watavunjika mifupa yao. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.
Naam, taarifa hiyo kuhusiana na kuvunjika vunjika kwa mifupa. Daktari, magonjwa ya mifupa na misuli na viungo ni mengi. Tueleze kidogo kuhusiana na yale ambayo unafahamu ambayo yanajitokeza mara kwa mara kwa watoto na hata watu wazima.
Asante sana Mashirima kwa kunialika hapa. Kwanza kabisa nisalimie msikilizaji wetu pale alivyo. Ni matumaini yangu kuwa tutachambua hii maneno ya mifupa, hasa ile ambayo tunaona mara kwa mara katika mahospitalini. Ya kwanza kabisa ni ile ugonjwa tunaita arthritis, ile kwa Kiswahili inaitwa baridi yabisi, ile ambayo inashika ile maungio ya mifupa ama joints, ama ile pia inashika vile viungo. So hiyo inakuwa aina tatu. Aina tatu ya kwanza ni ile tunaita osteoarthritis. Osteoarthritis ni ile baridi yabisi inakuja na uzee. So kuanzia miaka 50 kuendelea. Na hiyo kwa kawaida unaona miguu imeanza kubadilika, kama akiwa mzee anashindwa kusimama, anashindwa kutembea. Hiyo ndio kawaida inakuwa mara kwa mara tunaiona kwa hospitalini.
Aina ingine ya arthritis ni hii ya leo tutachambua leo, ni ile inaitwa gout arthritis. Taasisi ya uchunguzi ya Kiswahili huko Tanzania, Dar es Salaam, wanasema inaitwa jongo. Lakini sasa huku tunaita gauti. Na unikubalishe leo
Ndio watu wakuelewe.
niwie radhi kwa sababu lazima tumie majina ya kisayansi
Naam, na yale ambayo yanafahamika
yakamika hapa kwetu. Tutaita gout, but kwa kimombo ni gout.
gout.
Alafu ya tatu ni ile inaitwa rheumatoid arthritis. Ile pia ni baridi yabisi, lakini inashika kwa sababu ya urithi, ni inherited. Sa unakuwa ukiangalia kwa hiyo familia kunakuwa pengine kuna shangazi ama mjomba ambaye alikuwa na hiyo ugonjwa. Sasa inakuja inashika hawa watoto kutokana na wazazi. Na hiyo inaanza kuanzia miaka 30 mpaka hapo 50. Hiyo ndio common cause. Ile ya mwisho inapata watoto ningependa kuitaja ni ile inaitwa septic arthritis. Ile ambao usaha inaingia pale katika maungio ya mifupa. Ina cause, yes, ina cause uchungu mingi sana, alafu inatoa pus.
Viungo yani.
Hiyo inaitwa septic arthritis. Hizo ndio aina za arthritis zile tunajua.
Sasa tukizungumzia hii aina ya gout ambayo umeitaja, huwa inaathiri sehemu gani?
Kwanza kabisa gout mara kwa mara tunaipata imeenea kwa mwili na inaguza ile ndole gumba pale chini kwa mguu. Inaanzia hapo, tunapata mgonjwa anasema iko na uvimbe, alafu hapo pia kunakuwa na wekundu, inakuwa red. Alafu inapanda inafika hapo kifundo cha mguu pale ankle joint hapo, inaenea hapo, alafu inapanda inaenda hapo nyuma kwa kisigno pale katika kano la kisigno pale Achilles tendon, unakuta mguu yote imefura. Hiyo ndio inakuwa kawaida area ya gout. Lakini pia inaweza shika mikono na inaweza hata shika hiyo kiwiko cha mkono hapa elbow, na hata figo. Inaingia mpaka kwa figo.
Kwa nini inaanza kuonekana sana sana kwa mguu? Manake kuna mwenzetu pia hapa saa hizi havai viatu kwa sababu kidole chake cha gumba cha mguu kimefura. Kwa nini huwa inaanzia hapa?
Okay, kwanza kabisa kuja nikupeleke hapo nyuma kidogo nikueleze kwa nini gout inatokezea. Tunajua gout ni ile ugonjwa inakuja kwa sababu ya kuongezeka mwilini kwa ile asidi ya mkojo. Na hiyo asidi ya mkojo inaanza hivi. Mtu umeenda umekula nyama, tunasema nyama nyekundu, tuite red meat. Nyama nyekundu ni ile nyama ya mbuzi, ya ng'ombe, kondoo na nguruwe. Tunaita red meat. Ikishaingia mfumo wa mmeng'enyo, digestive system, inavunjwa vunjwa, inakuwa inatoa ile kemikali inaitwa purines na pyrimidines. Hiyo ni kisayansi, naomba niwe radhi kwa sababu sijui kwa lugha nyingine.
Naam.
Ingekuwa tunaongea mambo ya miti shamba pengine tungejua hiyo majina, lakini sasa hiyo sielewi. Ikifika pale ikiwa purines zinaingia, zinapatana na enzyme ama kimeng'enya, inavunjwa tena inakuwa uric acid. Sasa hiyo uric acid ndio inakuwa kwa damu. Ikifika pale kwa figo, ikiongezeka, lazima itafute, mwili itafute pale itaiweka, na inaiweka pale mbali sana na roho, ndio inaenda kwa mguu ama mikono. Kwa sababu huwahitaji temperature yake lazima ikuwe chini kidogo kuliko ile temperature ya mwili, ili iweze kuform zile, iweze kuganda, ipate zile chokaa, inaingia hapo kwa mguu. Hiyo ndio inaitwa gout.
Na inaathiri kina nani sana sana?
Haya, tuseme chanzo cha gout ni tano kwanza. Ya kwanza ni jinsia. Na jinsia tunaongea juu ya gender. Hii hushika wanaume kwa kawaida, kwa sababu wanaume wako na hiyo enzyme inavunja vunja sana hiyo protein, inakuwa zile purines, alafu inaingia asidi ya mkojo. Kwa hivyo wanawake wa kawaida wapati gout, na especially wale wako katika ile uzazi, ile sehemu ya uzazi, ile miaka ya uzazi hawapati. Lakini wakishafika kikomo hedhi, ile menopause, wanaanza kuvunja hiyo purines haraka, inaweza kuwa inaleta gout. So wakifika hapo wanaweza pata gout. So predominant asilimia kama 90 hivi ni wanaume.
Na utajuaje uko na gout? Kuna vipimo fulani ambavyo unaweza kwenda ukafanyiwa ukaambiwa hapa kuna hatari ya kupata huu ugonjwa, ama ni hadi wakati ambapo uanze kuona zile dalili?
Sasa ukishapata hizo dalili, kitu cha kwanza ni kwenda kupatana na daktari, alafu daktari anafanya ile tunaita examination, alafu anachukua damu. Damu lazima ichukuliwe, inapelekwa pale maabara. Ikipelekwa maabara, inapimwa na mtaalam ili tuone kiasi ya uric acid ile iko mwilini. Hiyo ndio diagnosis, ile kusema kujua kama mtu ako na gout.
Naam. Na kuna tiba ya ugonjwa huu?
Oh, kuna tiba ya ugonjwa huu. Kwanza kabisa ni vizuri tuelewe kwa hii ugonjwa ya gout ni ugonjwa wa enzi za kale. Imeanzia huku hata inasemekana huko Misri mwaka wa I think it's 2640 BC kulipatikana kulikuwa na watu walikuwa na gout. Alafu akaanza hizo dawa za mitishamba, I guess ilikuwa inatibiwa hivyo. Lakini hivi sasa tuko na ile madawa tunatumia sasa inaitwa allopurinol. Hiyo ndio imekuwa ikitumika kwa muda mrefu, ambao inaingia pale katika damu, ile enzyme ama ile kimeng'enya ile tunaita xanthine oxidase kwa kisayansi inapunguzwa ili isitoe, iache kuvunjavunja sana kutoa ile asidi ya mkojo. Hiyo inaitwa allopurinol. Lakini hata hivyo siku hizi tunatumia ile dawa inaitwa Febo-G, na hiyo Febo-G pia inasaidia kuliko hiyo allopurinol.
Na kuhusiana na ule ugonjwa wa mifupa kuvunjika vunjika ambayo tumeiona kwa ile taarifa tuliyoangazia hapo awali, huo ugonjwa wa mifupa kuvunjika vunjika unasababishwa na nini?
Ugonjwa wa kuvunjika mifupa kwa njia rahisi, na hiyo tumeona hapo inaitwa osteogenesis imperfecta kwa kisayansi, ni ugonjwa wa urithi. So zile seli hai ama genes unapata ziko kwa familia hiyo, na ndio unaona watoto wawili wamepata, inaweza kuwa ni kitu wameinherit na inaendelea kwa hiyo familia. Mifupa yao inakuwa inavunjika haraka hata bila kuumizwa, inavunjika tu yenyewe. Hata akiwa amelala anaweza tu amka tu hivi, inavunjika mfupa.
Na utajuaje kwamba una ugonjwa kama huu? Maana wale ni kama waligundua baada ya watoto kuonekana kwamba baada ya muda fulani kama mifupa yao inavunjika.
Sasa
Kuna namna ya kujua kwamba uko na hizo chembe chembe ambazo umerithi?
hapana, huwezi jua. Mtu hujua wakati umepata mtoto ambaye anavunjika, amevunjika akiwa amelala, alafu naongea na mamake anasema alimuinua tu, alafu akapata mtoto ameanza kulia. Ukipiga picha unakuta mfupa ile kubwa kama ile ya paja imevunjika. Sasa unajua basi lazima kuna issue na hiyo mguu.
Na kuna njia yoyote ya kuepuka kuwa na ugonjwa huu au tiba?
Hapana, hakuna. Kwa sababu nimesema ni urithi na huwezi tarajia itakuwa namna gani. So mtoto huzaliwa nayo, wengine wanaanza kuvunjika wakizaliwa tu, wengine wanakaa nayo kama miaka 6, 7 wanaanza kuvunjika. So kuna zile dalili tunaangalia kama macho, meno na hata test tunafanya. Hizo ndizo tunakuja kujua huyu ni ugonjwa wa osteogenesis imperfecta.
Na kuna njia yoyote ambayo unaweza kutibu au kuepusha hiyo mifupa kuvunjika vunjika mara kwa mara?
Yeah, kuna aina tatu za matibabu ya osteogenesis imperfecta. Ya kwanza ni ile kufundisha na kufanya huyo mama aelewe kuwa hii ni ugonjwa mtoto atakaa nayo maisha yake yote. Ya pili ni kutibu huyo mfupa. Tunaweka chuma hapo katikati pale mafuta ya mfupa pale bone marrow. Unaingiza chuma hapo katikati ili mfupa isivunjike, na unaenda ukiongeza kulingana na vile mtoto anakuwa. Ya tatu tunapatia madawa zile tunaita za kuongeza nguvu kwa hiyo mifupa, na zinasaidia sana.
Na kuna pia mambo mengine ambayo huwa yanatokea kutokana na labda kile chakula ambacho unakula. Kuna vyakula maalum ambavyo unaweza kula ili kuipa mifupa yako nguvu.
Yeah, tunasema tu ni ile tunaita balanced diet kwanza, lakini tunajua kuna vyakula vinaongeza nguvu kwa mifupa. Ya kwanza ni ile soup. Sasa hiyo soup kama vile ya ngamia wanasema inakuwa na high level ya calcium, inaongeza mifupa nguvu. Lakini zile dairy products, ile vyakula vinahusiana na maziwa inasaidia sana, kama yogurt, Vitu kama hizo cheese, hizo zinasemekana zinaongeza mifupa, nguvu ya
Kwa hivyo unapaswa kula mara kwa mara na inasaidia hata hawa watoto.
Hata watoto. Yeah.
Naam, asante sana daktari kwa kuweza kutueleza hayo. Bado kuna maswali mengi tu. Kama una maswali mengine ambayo ungependa tuweze kuyajumuisha, nambari ya rafa ni 22422. Ukitumia mitandao ya kijamii, ukitumia alama ya reli Sema na Citizen, tunajadili magonjwa yanayotokana na mifupa na misuli. Usiondoke hapo ulipo.